Yacouba apewa Mapinduzi. Yanga imesaliwa na mechi tatu tu kabla ya kufunga mwaka 2023 kisha kusafiri kwenda Zanzibar kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi, huku kocha Nasreddine Nabi akiamua kumpa kazi mshambuliaji Yacouba Songne kabla ya kumrejesha rasmi kikosini. Yacouba aliyekuwa kinara wa mabao wa Yanga misimu miwili iliyopita aliumia katikati ya msimu uliopita na kushindwa kuitumikia timu hiyo, ila akabakishwa nchini licha ya kutosajiliwa msimu huu na yupo kwenye mipango ya benchi la ufundi la timu hiyo. Nyota huyo kutoka Burkina Faso aliumia Novemba 2, 2021 akicheza kwa dakika 31 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ruvu Shooting kabla ya kufanyiwa upasuaji, na sasa amepona na amekuwa akijifua na timu hiyo wakati akitengenezewa mazingira ya kusajiliwa kupitia dirisha dogo. Habari kutoka ndani ya Yanga zinasema kocha Nabi ameamua kumpa muda wa wiki mbili Yacouba kwa ajili ya kupima kiwango chake kupitia michuano ya Mapinduzi inayoanza Januari 2023. Na nukuu alichokizungumza. Jina lake ni miongoni mwa mastaa watakaoenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Ni pendekezo la kocha Nasreddine Nabi na ni matumaini yetu mara baada ya kuonyesha uwezo wake kwenye mashindano hayo ndio itakuwa tiketi yake ya kurudishwa kikosini, kilisema chanzo hicho na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, uwepo wake ndani ya Yanga tangu anaugulia na kufanyiwa matibabu akiwa chini ya uangalizi na uongozi, ni wazi uongozi bado unamhitaji na alikuwa akifanya mazoezi na timu, uwezo wa kucheza mashabiki na wanachama watatoa tathmini kwa sababu dirisha hili ni gumu kupata wachezaji, alisema mtoa taarifa huyo. Chombo kimoja cha habari nchini kilipomtafuta nyota huyo ili kuzungumzia maendeleo yake na kushiriki mashindano hayo, alisema ni suala la muda yeye kuonekana uwanjani, hivyo mashabiki na wadau wasubirie ili kuona kiwango chake kabla ya kumkosa kwa msimu mmoja na nusu. Na nukuu alichokizungumza, nipo pamoja na timu na mashindano hayo kwa kuwa yanashirikisha hadi wachezaji walio nje ya mkataba. Natumaini ni fursa yangu kuyatumikia kama nitapata nafasi hiyo. Siwezi kuzungumza mengi kwani nafasi hiyo ni ya viongozi, mimi kazi yangu ni kucheza, alisema Yacouba aliyemaliza na mabao 8 katika msimu wa 2020-2021 akiwa ndiye kinara wa Yanga msimu huo. Yacouba alisema kwa sasa yuko sawa na anasubiri maamuzi ya mabosi wa klabu yake juu ya kurejea kundini baada ya kuondolewa katika usajili wa msimu huo. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.